Wenzangu, habari za leo. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana katika siku nyingine, katika wakati mwingine, tukiwa jumla ya vyama 13 vya marafiki tunaokubaliana kimitazamo na kifikra. Tuna tofauti ya kiitikadi kwa sababu kila chama kina itikadi yake. Na vyama 13 vilivyopo sio vibaya nikavitaja na viongozi wake pia. Tuna Democratic Party ambayo nipo mzungumzaji Abduli Mluya ambaye ni mwenyekiti wa forum hii. Tuna chama cha AFP, tuna Mheshimiwa Rashid Rai ambaye ni mratibu. Tuna dada Soum Rashid mratibu mwandamizi. Lakini tuna mwanachama mwenzetu mpya. Sasa wewe itabidi apungie mkono kidogo. Mheshimiwa Jeremia Maganza. Pungie mkono kidogo. Maganja. Mheshimiwa Jeremia Maganja. Chama cha NCCR. Chama cha NCCR. Tuna chama cha SAU, Mheshimiwa Majaliwa Kiara atafika sasa hivi. Tuna Mheshimiwa Tozi Matwanga NLD tunaye hapa. Tuna Ada Tadea katibu mkuu naye mpya kijana karibu kwenye ulingo, Salehe Msumali tunaye. Tuna Demokrasia Makini mwenyekiti muasisi wa Umoja Mohamed Abdullah. Tuna Mheshimiwa Richard Limo katibu mkuu wa chama cha TLP. Tuna Mheshimiwa Moshi Gundula katibu mkuu wa chama cha UMD. Tuna Mheshimiwa Twalibu Kadege mwenyekiti wa UPDP, na tuna Mheshimiwa Joakim Mwakitiga yeye ni katibu mkuu wa chama cha CCK. Lakini tuna Mheshimiwa Madhuri pia mgombea urais katika awamu iliyopita, makamu mwenyekiti wa chama cha UMD. Lakini pia tuna naibu katibu mkuu wa chama cha Ada Tadea, pia yuko naibu katibu mkuu wa chama cha DP na wengine viongozi kama mnavyoona tupo hapa. Kimsingi tumeitana leo kuzungumza swala lililo mbele yetu. Kama ilivyo ada na kawaida yetu sisi vyama vyetu 13 ambavyo ni rafiki, jambo lolote linalohusu maslahi ya taifa sisi huwa ni ajenda yetu. Hatuna siasa, hatuna jambo lolote ambalo linaweza kututenganisha pale tunapozungumzia maslahi ya taifa. Nchi yetu inaelekea kwenye zoezi muhimu sana la sensa ya watu, makazi na mengineyo tarehe 23 Agosti. Jambo hili ni jambo muhimu sana katika nchi, na mkikumbuka kwamba Tanzania tumeridhia sharti la Umoja wa Mataifa linalohusu swala la sensa. Kwa hivyo sisi tumeona tutamke yafuatayo. Moja, tumekubaliana vyama 13 kusimama kwa pamoja kufanya kampeni ya kuhamasisha sensa, iwe nyumba kwa nyumba, iwe mtu kwa mtu, iwe mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka nchi nzima. Na lengo letu ni kwamba tunahitaji wananchi wajitokeze kwa wingi na watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wa sensa watakaowafikia katika kaya zao. Na hii si kwa faida ya chama fulani, hii ni kwa faida ya nchi kwa ujumla wake, lakini pia ni faida ya kidunia. Kwa maana hiyo basi, tutaanza kampeni yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wakati ambao tutapanga, tutawaita waandishi wa habari, tutawaambia tutaanzia wapi, tutaishia wapi. Lakini kama mnavyoona tutakuwa na gari yetu moja litakuwa na bendera zote hizi mnavyoziona, ndivyo tutakaofanya kampeni katika utaratibu huo, kuhamasisha kwamba wananchi watoe ushirikiano wa kutosha katika zoezi la sensa. Swala la sensa ni swala ambalo lina tija kwa taifa. Wenzangu watakuja kueleza nini maana ya tija kwa taifa na maslahi yake. Lakini cha muhimu ni kwamba tunakwenda kuungana na Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuratibu na kuhamasisha swala zima la sensa. Baada ya kutoa utangulizi huu, Sasa ni muombe mratibu Mheshimiwa Rashid Rai na yeye aweze kuzungumza katika engo hiyo.
Ndugu zangu wananchi, waandishi wa habari, sisi kama alivyosema mwenyekiti ni vyama 13 vya siasa vyenye usajili wa kudumu nchini Tanzania. Na wakati mwenyekiti anaeleza hapa alisema sisi kama vyama vya siasa ambavyo kila chama kina itikadi yake, kina sera zake, kina namna wanavyoamini, lakini imani zetu za vyama, sera zetu za vyama huwa zinabaki katika vyama, katika mambo ambayo yanahusisha chama kimoja kimoja. Lakini katika jambo linalohusisha taifa, jambo linalohusisha nchi, sisi huwa tuna tabia ya kuungana kuhakikisha jambo hilo tunalifanya kwa pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo lina maslahi mapana ya taifa kwa ujumla. Sasa mwenyekiti amesema hapa kwamba tunakusudia kufanya kampeni ya kuhamasisha Watanzania kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 itakapofika. Lakini pia tunakwenda kuhamasisha anwani ya makazi tarehe hiyo hiyo 23 mwezi wa 8. Na mwenyekiti aliposema kwamba tunakwenda kuhamasisha mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, maana yake ni hivi: sisi tuliopo hapa ni viongozi wa ngazi ya kitaifa. Tunaposema mkoa, maana yake kila chama kilichopo hapa kina viongozi katika mikoa yote nchi nzima, kina viongozi baadhi katika wilaya fulani, sio wote. Kwa mfano kwenye wilaya kuna wengine vyama vyetu hatuna capacity kubwa kwamba wilaya zote za nchi nzima zipo, lakini ziko wilaya nyingi tu ambazo chama kipo. Kwa hiyo kauli yetu ndio inakwenda kuamsha viongozi wetu wote, wanachama wetu wote wa nchi nzima popote walipo juu ya umuhimu wa kuhesabiwa tarehe 23 ikifika. Maana yake ni kwamba kauli hii inakwenda kumnyanyua mwenyekiti wa kila chama ngazi ya mkoa vyama vilivyopo hapa. Kwa hiyo tunapoanza Dar es Salaam, maana yake na mtu wa Mwanza na mtu wa Morogoro na mtu wa Dodoma na mtu kila sehemu watakuwa wamejiandaa. Kama tutakuwa na nguvu ya kutosha kila katika mkoa tutapofika, maana yake viongozi wa vyama hivi ngazi ya mkoa huo tutakuwa nao katika huo mkoa, kwa maana ya hiyo kazi ambayo tutaifanya pale. Kwa hiyo tukifika kwenye wilaya, kwa mfano tukifika Morogoro, viongozi wa vyama hivi ngazi ya mkoa wa Morogoro wote watakuwepo, lakini na viongozi wa wilaya hiyo wilaya ambayo tutafika, kwa mfano kama Morogoro mjini, pale Morogoro mjini pana wilaya ambayo ina kiongozi katika hivi vyama, kila chama hiki kina kiongozi katika hiyo wilaya, nao tutawashirikisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.